Anatembea, lakini kule kwa mganga wamezika tayari. Wakasema tunazika mambo yako yote, biashara zako zote, tunazika kila kitu chako chote. Wakazika, wakaweka na msalaba pale. Neema nani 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 alikufa mwaka 2023, tarehe ngapi, tarehe ngapi, tarehe ngapi? Yule dada aliharibikiwa mpaka alikosa dindara za kuvaa.
Mwe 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 mwe. Jamani.
Yule dada aliharibikiwa, akaporomosha watoto toka kule juu international school, akaleta mpaka huku chini shule za kata, na kata ikamkatakata, watoto wakaacha hadi shule. Ni wewe hapo, ni wewe hapo, unafunguliwa kwa jina la Yesu. Ni wewe hapo uliyezikwa miaka mingi, umezikwa wakati unatembea, umezikwa unatembea. Nataka nikwambie unafufuka na Yesu, unafufuka na Yesu, unafufuka na mwanaume yao,
Amen.
unafufuka na mwanaume Yesu.
Amina. Amina baba.
Haleluya.
Amen.
Ananielewa? Mpigie Yesu makofi mazuri. Wale wamama walioenda kwa waganga, maisha yao yakapanda ghafla, wakawa na lenji nyingi za kutosha, maisha yao yakawa juu, magari ya kutosha, maisha yao ya kutosha. Lakini yule mama akaharibikiwa mpaka akakosa, anaokota ndala za jalalani, anafunga ndio anavaa, alafu anavaa huku nyekundu huku ya bluu. Mama aliyekuwa wa kiwango, lakini Yesu amekuja, anataka kuambia neno moja jioni leo: itwike godoro lako na uende. Shida zako zimeisha leo, mateso yako yanakata leo, shida zako zinaondoka leo, taabu zako zinaisha leo, maumivu yako yanaisha leo, maumivu yanaisha leo, taabu zinaisha leo.
Amen.
Chapa makofi mengi kwa leo.
Amina, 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 amina.
Sasa nikwambie kitu, narukaruka.
Sawa, sawa, sawa.
Yule mama baada ya kuchapika sana na dunia, ameharibikiwa. Walikuwa na nyumba, alikuwa amekopa ile benki, benki wakaja wanataka kuuza nyumba yake, wakauza. Akaharibikiwa, akaenda kupanga. Mtu aliyekuwa na nyumba nyingi za kutosha akaharibikiwa kabisa, wakauza nyumba zote ili warejeshe mkopo benki.
Mwe, mwe, mwe.
Akawa na ndala ya kulia na kushoto, ndio anatembea, anauza mboga sijui. Jamani, kweli eti kweli inapanda kweli?
Hapana, haipandi kwe.
Hebu sema hiyo ipande na ikataa. Sema hiyo ipande na ikataa. Sema na ikataa.
Naikataa.
He, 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 he. Yaani ninavyokuambia kataa, unakataa hapo. Wewe wewe wewe. He, he, he. Chende naye. Kata kaka. Yaani unaambiwa kataa, umefanya hivi. My friend.
Tukuika. Mimi nakataa baba.
Kuna watu wametabiriwa mwaka huu kwamba wavuki. Kuna watu wameambiwa mwaka huu wewe ni kitoweo.
Mimi nakataa kwe.
Unajuaje ni wewe?
Ngukana une kwe, ngukana.
Unajuaje ni wewe? Wamesema mwaka huu tunakula nyama yako, tunakula mapaja yako, tunakula kichwa chako, tunakula minofu yako. Sema nakataa.
Nakataa.
Sema nakataa.
Kataa.
Kwa jina la Yesu. Nakataa. Kwa damu ya Yesu. Nakataa.
Kataa.
Ukikataa kidogo shauri yako. Kwa nguvu, amina. Mimi sifi leo wala kesho. Nakwambia mimi sifi. Unaniona kakijana kajana na ng'ang'a. Mambo ya mama pale. Ndiye aliyesema nimechi hivi leo. Ubarikiwe mama. Ubarikiwe mama, wife sio mama. Wife Chope. Amesema nimechi hivi baba leo. Na nataka nikwambie sifi leo wala kesho. Na kuambukiza upako wa kutokufa. Usife leo wala kesho. Usife leo wala kesho. Nasema usife leo wala kesho. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Iwe kwako sawa sawa na hizo kelele unazopiga.
Amen.
Iwe kwako sawa sawa na hizo kelele unazopiga. Yule mama kilichotokea, akaona redioni amekaa nyumbani, mhubiri anahubiri. Tena alikuwa ni rafiki yangu.
Tatizo lako ni kubwa sana. Yesu yuko kwa ajili ya kukusaidia, anakuondoa kwenye tatizo. Yesu yuko hapa. Wakati anahubiri akasema mimi nakuja, akatamka zile namba, akachukua zile namba, akamfuata kwenye nyumbani. Sasa yule mhubiri alikuwa ana maombezi mengi, akaweka mkono kichwani, akasema kwa jina la Yesu ninaamuru maadui zako waliocheza mchezo wakaharibikiwe wao double double, wakaharibikiwe double double, wakaharibikiwe mpaka waje watubu. Waliharibikiwa. Siku wako mahali fulani wanapiga manyanga namna hii, wanapiga manyanga, wakavurugana, sijui mwingine alimnyunda mwenzie, sijui mwingine alimnyunda mwenzie, sijui kanyaga vidole Yesu, alafu kumuomba msamaha, sijui ilikuwaje.
Akubiro.
Akasema mimi naenda kusema ulinipeleka kwa mganga, tumeharibu maisha ya yule Neema, na yule Neema ameharibikiwa, anateseka, naenda kusema, naenda kusema. Akaenda kumwambia yule Neema kwamba sisi samahani, sisi ndio tulioharibu maisha yako. Aliyesababisha ni mama Nania, alinipeleka kwa Sumbawanga, akaniambia kwamba unatakiwa uwe masikini kabisa, uwe na nuksi. Yule mama anashtuka, masikio yangu au kichwa, umesemaje? Sisi ndio tulioharibu maisha yako. Yaani sisi ndio tuliovuruga maisha yako yote. Tulikuenda kwa mganga tukakuzika. Tulikuandika na msalaba kabisa.
Mwe aperikisa mwe.
Sema imekula kwako.
Kula kwako.
Sema imekula kwako.
Umekula kwako.